Sogea kwa mzee nisikie ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na Yanga yake. Mzee, kwanza shikamoo.
Habari za leo?
Kwema.
Ndiyo bwana.
Za Ukerewe.
Nzuri.
Umetunyima nini?
Mvua tu na samaki karibuni. Ndiyo.
Mzee wangu anakufahamu kwa majina gani hapa?
Mimi naitwa Nestori Chirabo.
Ndio. Nestori Chiaba, umeanza kuishabikia Young Africans ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Muda mrefu. Na miaka 67 sasa.
Ndio. Hichi Yanga wanachokupa hiyo miaka 67 ulikuwa unakipata?
Tunaridhika sana. Tunaridhika sana. Tunamsifu GSM, amefanya kazi kubwa.
Unaizungumziaje Yanga yako?
Yanga nzuri. Yanga imejipanga vizuri, Yanga nzuri. Kwa kweli inatu surprise. Yeah, surprise kabisa.
Pengine unazungumziaje ubora wa uongozi ambao wanawapa hivi sasa?
Yeah, vizuri. Kwa sababu sasa hivi uongozi uko wazi. Yaani unaeleweka. Na ndio maana hata matokeo yanakuwa mazuri. Watu wanafurahi. Zamani kulikuwa na ujanja ujanja, watu hawakuwa wazi. Na kama uongozi unakuwa si wazi, hata usajili unakuwa sio wazi. Kwa hiyo tunafurahi sana.
Unazungumziaje ubora wa wachezaji ambao wanafanya vitu vikubwa sana hivi sasa?
Kwa kweli wanajituma sana. Na mimi tumsaidie GSM.
Hebu waambie watazamaji wa Supa TV, pengine itafikia mashabiki.
Kabisa, yani ifikie tunashinda.
Kipi kinakufanya ujiamini mzee wangu kuzungumza hivi?
Sasa kama nje nani, kama nje tumewashinda magoli mawili nje, tutashindwaje hapa? Lazima vijana wafanye kazi, tuwafunge zaidi ya mawili.
Kwa majina yangu naitwa Matias Innocent Mayora, yaani mwana Yanga Riaria, tawi la Kigoma Center Bugura.
Umbali wa kutoka huko mpaka hapa ni takriban masaa mangapi mpaka Nansio mjini?
Kwa gari ni mbali, kwa sababu kwa gari unatumia kama saa nzima kutoka kule, kwa sababu sisi hiki ni kisiwa. Sasa kule ni mpakani, na maana ulivyovukia hapa Nansio ni mzunguko wa ziwa mpaka kule kule, na penyewe panakuwepo na uzio wa ziwa. Sasa sisi tuko kule, ina maana unatoka kule ndio unakuja hapa center Nansio. Kwa hiyo
Sawa sawa. Bwana mzee wangu, kwanza tukifahamu unaanza kuizungumziaje Young Africans yako?
Yanga Afrika hii sasa hivi inaitwa weka mbali na watoto, kwa sababu ya kitu kimoja. Sisi hatuna maneno mengi, sisi mpira ni uwanjani. Ukiangalia kuanzia golikipa, defense yetu, viungo, washambuliaji, we mwenyewe unakubali. Kwa kweli inafurahisha sana kulingana na matokeo yanayokuwepo, na mpaka sasa hivi tunaitakia ifanye vizuri Jumapili, na ndio sana sana ndio maana unakuta tuna kimuemue cha kwamba Yanga yetu hii itakuwa iko katika spidi ile ile.
Kipi kinakufanya ujiongee kwa kujiamini hivyo mzee wangu?
Kwa sababu ni vitu vinaonekana, yani mtu ukishakula hata kama ni chakula kizuri lazima utavua shati kidogo, utakuwa na singrendi, utakuwa na ule uhakika tu wa kwamba bana hapa lazima nishibe. Ndio maana ninaongea kwa kujiamini, kwa kuhakikisha kwamba chama langu ni babu kubwa, kulingana na kwamba likiingia uwanjani alifanyi masiara.
Unauzungumziaje ubora wa kipa Djigui Diarra?
Djigui Diarra bana, hasa hata na wewe unamuona, kwa sababu golikipa bora ni yule ambaye unakuta anapanga wachezaji wake, wakishaonekana kama wameelemewa eneo la defense, anawapanga, anaendelea vizuri. Kwa hiyo unakuta lazima anakuwa na ubora wake. Alafu vile vile mi naona anajali sana jinsi mwalimu anavyompa maelekezo.
Kwa jina naitwa Dastan Thomas Kabalila, lakini nafahamika zaidi kwa kifupi Das.
Dasi.
Ndio.
Kwa nini Dasi? Ulikuwa ni mchezaji wewe?
Ni jina ambalo watu walitokea kuniita, kwa hiyo nimelizoea toka nikiwa nyumbani mkoa wa Kagera na mpaka naishi hapa kibiashara na kifamilia pia, na hata katika masuala yangu ya ushabiki ninazoeleka kwa hilo jina Dasi. Ndio.
Bwana, unauzungumziaje ubora wa Young Africans hivi sasa, kwanza tukianza katika hasa benchi la ufundi?
Yanga nikianzia benchi la ufundi ni mojawapo ya benchi la ufundi ambalo kwa miaka ya Yanga halijawahi kutokea. Ndio. Kwa mfano nikimzungumzia kocha Nabi, ukimwangalia hata namna anavyopanga kikosi toka ameingia Yanga ile ambayo ilikuwa inasuasua mpaka ya sasa hivi, ni kocha ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu na ni mwalimu wa kweli, tofauti na wengine waliopita.
Asubuhi umepitia gazeti la Mwanaspoti na linasemaje? Tajiri ameweka fungu mezani, apania rekodi Nabi aja na mbinu mpya. Yaani hawa Rivers wamepagawa kabisa. Kweli Nabi ana mbinu mpya ambazo zimewapagawisha Rivers.
Ndio maana nimekuambia ni kocha ambaye kati ya makocha waliowahi kuifundisha Yanga, huyu ni namba moja. Kila mechi kama umefuatilia, anaingia na mbinu mpya, na kila mbinu anayokuja nayo lazima ushindi upatikane. Kwa hiyo hakalili mchezaji na mbinu zaidi ya moja. Kwa hiyo ni kocha namba moja Afrika.
Mchezo wa marudiano Yanga atatoboa kweli, wasio wakapindua meza?
Nina uhakika 100% watatoboa. Kwa kocha tulie naye, kwa benchi la ufundi tulionalo, na kwa aina ya wachezaji tulionao, na mifumo hasa kocha alionayo. Yaani kupasua 100%. La kuambia kwa kilugha watu wa Bukoba ni kwamba nimbagambira abashabiki ba Yanga bona pale omita gwa Mugeza, Kashai pale na maeneo agandi gona buli kona ya Bukoba na Buhaya yona bakusanyiko bushindi bwaitu moja kwa moja 10% tusinga tuinobo hakika ikombe ndija Tanzania.
Ndio wananifahamu kwa majina Lusato Kamuhanda Ntulanalwo au maarufu usiyemtaka kaja.
Wanakufahamu kwa majina gani? Kwa nini usiyemtaka kaja?
Ndivyo ilivyo, usiyemtaka ndo anayekuja.
Kwa nini asiwe anayekuja? Kwa nini walikuita hivyo?
Waliniita hivyo kwa sababu zenyewe. Hata Yanga kuna watu wasioitaka, lakini yenyewe inakuja tu.
Ndio.
Ndio wapo wa upande mwingine.
Wakina nani hao ambao hawataki Yanga?
Ndio, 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 ndio.
Hawataki kuona mafanikio ya Yanga. Vipi kwanza mzee, kuelekea kwenye Yanga yako sasa hivi nakupa furaha gani mpaka unasema usiyemtaka kaja?
Yaani Yanga inanipa furaha ambayo sasa hivi haina mwingine. Ndio, anayo mwana Yanga tu.
Jina naitwa Rama.
Cheza boli wewe?
Amna.
Haujui kucheza mpira? Ila ni shabiki wa Young Africans.
Shabiki wa Yanga kindakindaki.
Ndio.
Ndio.
Bana, unaizungumziaje Yanga yako?
Yanga mwaka huu ni noma.
Ndio.
Yanga mwaka huu ni noma, tutafika nusu fainali.
Ndio. Unoma wake upi?
Ukiangalia kwa mabeki, maforward, viungo, timu nzima na ubenchi, Yanga tuko vizuri kuliko wapinzani wetu Simba. Mayele ni noma, hakuna striker anaweza kumfikia hata wa Simba.
Ndio. Lakini bana hapo hapo si walisema kwamba lile jini linamzidi?
Jini gani? Maneno Bareke tunaye humu sokoni, ile ni jina la mtu Bareke, amzidi Mayele lolote.
Baleke yumo sokoni huko.
Yumo humu sokoni, Bareke Pamba. Yumo humu Bareke Pamba sokoni.
Ndio.
Mwana Simba mwenyewe anamkubali Mayele hapa.
Ndio.
Mtani wangu anasema Mayele ni noma, ni hatari.
Kwa Baleke lile jina tu.
Jina tu hata Bareke tunaye humu sokoni, Bareke Pamba.
Sawa bwana, maana unauzungumziaje mchezo wa Jumapili?
Jumapili lazima tushinde. Na Mayele lazima atupie goli mbili. Lazima mtu akae. Ila leo mtani wetu anakufa. Afu anaaga, ndio biashara inaishia hapo, maneno maneno yanaishia hapo.
Mimi nikushukuru sana. Wanakufahamu kwa majina gani?
Nato Silamba Tiliwa.
Shabiki wa Yanga? Lialia?
Lialia kabisa.
Au umeanza kushabikia Yanga kwenye mafanikio?
Hapana, toka zamani. Yanga yenye njaa, Yanga yenye mafanikio, Yanga yenye uchumi mkubwa, yenye uchumi mdogo tumo tu.
Ndio. Pengine sasa unaizungumziaje Yanga yako?
Yanga hii kwa hii miaka kwa kweli Yanga imeweza kufanya vitu vizuri sana. Tunashukuru uongozi wa Yanga GSM, umeweza tufanya mashabiki wa Yanga tutambe kila tunakopita.
Ndio. Kwa sasa hivi unapopita njia fresh.
Fresh yani, sikii kelele zozote.
Kipi kinakufanya ujiamini kusema maneno kama haya?
Tuna wachezaji bora, tuna uongozi bora, benchi la ufundi tuna bora. Yaani kila kitu Yanga tunacho bora.
Ndio. Pengine sasa uzungumzie mchezo ama unaizungumzia Yanga yako. Unaona sasa hivi ni sehemu gani na gani msimu ujao kidogo kama shabiki ambao unatamani kuona mafanikio ya Young Africans waboreshe?
Yanga iko vizuri, lakini tunatakiwa Yanga waweze kuangalia sehemu ya wings. Wings bado hazitupi kile kitu ambacho tunakitaka. Yaani winga ya kulia, winga ya kushoto bado ni tatizo kwa Yanga. Yaani Yanga natamani ifike kwenye kilele, yani tuwe timu ya kwanza Tanzania ama Afrika Mashariki kuleta kombe la shirikisho.
Kuna jipi ambalo unaweza kuambia wananchi kupitia Supa TV?
Yaani wananchi tujipige kifua. Jumapili ni mechi ambayo ni ngumu. Mechi bado hatujafuzu, bado ni mechi ngumu. Kwa hiyo wachezaji waweze kupambana. Yaani ni mechi ambayo inaweza ikatufanya sisi tukatamba milele. Wapambane, wajitoe, tutashinda. Wakijitoa kama walivyojitoa kule Nigeria, naamini kila kitu kitawezekana.